Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Nilikuwa mwena Pastor John, lakini Pastor John yuko Dodoma. Kwa hizi wiki zote nne utakuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki zote nne hizo Pastor John atakuwa ibada ya Dodoma. Kwa hiyo leo nataka niweke tu kamsingi kidogo. Tunaanza series nzuri sana siku ya leo, na kichwa cha somo ni nafasi ya vazi katika ulimwengu wa roho. Nafasi ya vazi katika ulimwengu wa roho. Kwa kama mfuatiliaji mzuri utagundua nina series tatu ninazoendelea nazo. Jumapili, mateso ya familia; Arusha, miguu iliyohamishwa; Dar es Salaam, nafasi ya vazi katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia kichwa kinasema nafasi ya vazi katika ulimwengu wa roho. Manake tutajifunza sana namna mavazi yalivyo na nafasi, aidha ya kuharibu au ya kutengeneza katika ulimwengu wa roho. Lakini pia ukiangalia tu katika ulimwengu wa mwili, ukimgeukia jirani yako hapo, mgeukie jirani yako mara moja hapo, alafu naniangalia mimi, utagundua karibu 70% ya mwili wake umekavwa na mavazi, si ndio eh? Kwa kinachoonekanika sana sio yeye, ila ni lile vazi alilolivaa. Kwa kabla wakati mwingine hujamuona yeye, kitu cha kwanza unachokutana nacho ni vazi. Lakini pia kupitia vazi unaweza ukaijua wakati mwingine tabia ya huyo mtu aliyelivaa hilo vazi, si ndio? Tunakubaliana eh? Ninakumbuka zamani nilikuwa namsikia mamangu akiwasema, wakati mwingine dada alikuwa anatusaidia kazi, anamwambia ubadili kufunga hiyo kanga, usifunge hivyo hiyo kanga. Kuna namna alikuwa akijifunga kanga anawakilisha kitu kutokana na namna ambavyo amejifunga ile kanga. Kwa kumbe vazi ulilonalo linaweza likafikisha ujumbe kwa watu, wewe ni nani. Lakini kwa kujua huko, matapeli wengi wamejua hiyo principle. Kwa wameamua kufikisha ujumbe kwamba ni wema kwa kuvaa mavazi ya wema wakati wao sio wema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama mavazi yanaleta maana katika ulimwengu wa mwili, manake pia haya mavazi yanaweza kuleta maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Tutapita kwenye baadhi ya maandiko, na ndio maana utafika huko mbele utakuja kugundua kwa nini kuna baadhi ya watu nguo zao huwa zinaibiwa. Unashangaa tu nyumbani kuna baadhi ya nguo uzioni, alafu kuna wakati mwingine unaziona. Alafu namna ambavyo ni mtoto kiroho ukiziona unazichukua tu unazivaa. Nini ambacho huwa kinatokea? Tutaenda kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka tukae kwenye story fupi tu kidogo hapa ambayo inawahusu wafalme wawili, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli. Kabla sijasoma nikusomee kilichokuwa kimetokea. Hao wafalme walikuwa ni marafiki sana, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli. Na ilifika kipindi Nchi moja ya jirani ikataka kupigana nao. Na ilivyotaka kupigana nao, wakawa tayari kwenda kupigana vita. Lakini kwa sababu kipindi kile wafalme walikuwa wanaelewa sana kwamba wakati mwingine ili uishinde vita ya kimwili lazima uwe na ufahamu wa nini ambacho Mungu anasema juu ile vita. Kwa mfalme mmoja akaja na wazo, akamwambia mwenzake, kwa nini tusitafute watu wanaomsikia Mungu, manabii, alafu tuwaulize kwenye hii vita tuende ama tusiende, na kama tutaenda tutashinda? Mfalme wa Israeli akasema hilo ni wazo zuri sana. Wakaita manabii 400, sema 400. Wote wakawauliza, je, tukienda kupigana vita tutashinda tuende? Manabii wote 400 wakajibu wakasema, hakika nendeni mtashinda na Bwana yu pamoja nanyi. Manabii 400. Kwa hiyo wakawa wamepewa assurance. Lakini wakagundua kuna mtu mmoja ambaye ni nabii. Walipokuja manabii 400 yeye hakuitwa. Na kulikuwa kuna sababu ambayo ilipelekea huyo nabii asiitwe. Na huyo nabii alikuwa anaitwa Mikaya. Kwa nini mfalme hakumuita nabii Mikaya katika wale manabii 400? Kwa sababu nabii Mikaya alikuwa akiitwa, kila unabii anaoutoa anamwambia mfalme unabii mbaya. Sio mbaya, asiyoupenda. Mimi nikogo huko kwenye hiyo engo ya prophetic. Kuna mtu anapenda kusikia Mungu anasema nini, ila anatamani kuna sehemu Mungu asiseme. Anaweza mtumishi akawa anakuja sema, Mungu sema na mimi, sema na mimi. Mtumishi akaribia sana Mungu, lakini kwa leo hapana. Au akisikia prophecy ya kwanza nzuri ya financial transformation, ya pili nzuri ya ndoa, anatamani kweli Mungu aseme. Akisikia imechomolewa isiyo sahihi, hii kwa leo hapana. Sasa Mikaya, kila mfalme alipokuwa akitaka kusikia Mungu, Mikaya alikuwa anasema prophecy ambayo mfalme haitaki. Kwa walivyoitwa hao manabii, yeye hakufanyaje? Hakuitwa. Kuna watu wengine kwenye maisha hata kama hatuwapendi, bado nafasi zao zina maana sana kwenye maisha yetu. Na ukikutana na watu ambao wanakuambia ukweli mchungu, hao watu ni wazuri sana kwa kipu kuliko wale watu ambao wanakupa kile unachokitaka. Na watu wengi siku hizi, ili kutunza mahusiano, anakuambia kile ambacho utajisikia vizuri. Ni watu wachache sana ambao wako tayari kukuambia ukweli, kwa sababu watu wengi wakisikia ukweli wanakasirika. Kwa mfalme hakuwa na muda kabisa na Mikaya, ila ili wapate ushahidi wa kule wanakwenda, yule mfalme akamwambia, sikiliza, wewe umetoa pendekezo tuongee na Mikaya, nitamuita Mikaya, lakini Mikaya mimi namjua, hata kabla hajatoa unabii mimi najua unabii wake ni upi. Angalia manabii wote 400 wamesema twende tutashinda. Ngoja Mikaya aje utamsikia atakavyosema. Mikaya akaitwa. Akaambia, tunataka kwenda pigana vita, unasemaje? Mikaya akamwambia, utatandikwa mfalme na utakufa. Yaani ukitaka kuishi ni bora usiende. Basi unaona? Yaani katika watu wote haka ndo kanamsikia Mungu kuliko wengine. Wakaamua kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya sauti ya watu manabii 400. Wingi haumaanishi ni ukweli. Kuna msemo anasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sijui amechukua kwenye mstari gani kwenye Biblia. Lakini wingi haumaanishi ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndo nataka tusome kidogo na hiyo historia, nini ambacho kiliendelea, ndo hapo ambapo nataka leo tutakaa kidogo. Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 18 mstari wa 28 mpaka wa 32.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 28 mpaka 32. Neno la Bwana linasema, basi mfalme wa Israel na Yehoshafat mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israel akamwambia Yehoshafat, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israel akajibadilisha, nao wakaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israel peke yake. Ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafat wakasema, mfalme wa Israel ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafat akalia na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo ambapo nataka tuone. Biblia inasema hivi, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, akamwambia, sikiliza, tunaenda wote vitani, na mimi nitaingia vitani na wote utaingia vitani, ila kuna kitu ambacho mimi nitakifanya. Mimi ambacho nitakifanya, nitabadili mavazi yangu. Anamaanisha nini? Nitatoa mavazi ya kifalme, alafu nitavaa mavazi ya kawaida ya wanajeshi wengine. Lakini wewe Yehoshafat usibadili vazi lako. Yehoshafat hata kushtuka. Akajua huu ni upendo mkubwa kwamba tunaenda vitani, katika vita hii mimi ndo nitaonekanika ni mfalme wa jeshi lote. Lakini kumbe mfalme wa Israeli alikuwa na mtazamo mkubwa sana, alikuwa na uelewa mkubwa sana juu ya lile jeshi ambalo wanapigana nalo. Kitu ambacho Yehoshafat alikuwa hajui nafasi ya mavazi katika vita wanaopigana nayo. Mfalme wa Israeli akatoa mavazi yake ya kifalme yote, alafu akavaa magwanda ya kijeshi. Alafu akaingia kwenye ile nchi Ramoth Gilead kwa ajili ya kupambana. Sasa ona kinachotokea. Biblia inasema hivi, basi mfalme wa Sham alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli Peke yake. Ukisoma vizuri utagundua habari ya kwamba wanatakiwa kumpiga nani limepewa habari jeshi, hajapewa habari mfalme anayekuja vitani. Lakini mfalme tayari amesha passive. Mfalme tayari ameshakuwa na uelewa kwamba hawa watu tukienda kupigana nao kuna kitu watakuwa wanakiangalia. Na kitu, kwa sababu hawamjui mfalme ni nani, kitu watakachokuwa wanakiangalia watakuwa wanatafuta vazi la kifalme. Hawatakuwa wanamtafuta mfalme kwa sababu mfalme hawamjui. Ili wampate mfalme walipate vazi la kifalme. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa very smart. Lakini Yehoshafat alikuwa kilaza. Kwa sababu nyinyi wote ni wafalme. Mwenzako anasema eti navua vazi na vala kawaida, haushtuki. Okay, ngoja nikuwekee kwa namna rahisi. Anakuja rafiki yako anakuazima bazee, anasema anaenda nalo, alafu atakurudishia na haushtuki. Na agizimishana nguo. Nitakueleza baadaye hapa. Ninaomba wigi lako lile lenye mkia kama wa jogoo. Unalichukua unampa, anavaa, anaenda, alafu anarudi, anakurudishia. Unachukua na wewe unavaa. Nitakuonyesha baadaye. Okay, mwenzako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hii inahusu sana wakina mama, wakina dada na mabinti. Anasema basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake. Maakida ni wale makamanda wa vikosi. Akisema msipigane na mdogo wala na mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Manake sikilizeni, kwenye hii vita wao wamekuja kupigana na sisi, lakini sisi tusipigane na wao. Sisi tumtafute mfalme wa Israeli. Hata Yehoshafati achane naye, lakini hakikisheni mnampata mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alishaenda mbali zaidi, akavua mavazi yake, akawa ni mwanajeshi wa kawaida. Wakaingia vitani. Walipoingia vitani, ingawa ni kuna nchi mbili, lakini kuna anayeonekanika mfalme ni Yehoshafat peke yake, kwa sababu ya vazi alilolivaa. Maana yake kumbe roho ya mauti ilikuwa inamtafuta mfalme, lakini ili mpate mfalme lazima ione vazi la mfalme. Bila vazi la mfalme hawawezi kumpata mfalme. Kwa hiyo manake hawa watu wameingia, wako tayari kuua mtu mmoja tu, lakini ili waweze kumuua huyo mtu ni lazima waone vazi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nikiwa shule, nilikuwa nasoma shule ya kijeshi, kukawa kuna mgomo. Asubuhi kulikuwa kuna chai jeshini wanaita warm up. Hiyo chai mnakunywa bila vitafunio saa 12. Alafu mnaingia darasani saa 4 ndio mnakuja kunywa chai na vitafunio. Kwa likaanzishwa zegezege kule hostel kwamba hata ile ya saa 12 watu wanywe na vitafunio. Kwa nini kinatakiwa ufanyike mgomo? Nakwambia ni bora ufanye mgomo kwingine lakini sio jeshini. Sasa by that time mimi nilikuwa waziri msaidizi wa chakula pale hostel. Juu yangu alikuwepo waziri ambaye ndo alihamasisha sana huo mgomo wa chakula pale. Alafu ilipokuwa Jumapili akaniambia mimi narudi nyumbani, sitakuwa hostel. Kwa vitu vyote na harakati zote, nilikuwa sisimamii kabisa, na harakati zote nimekukabidhi, utashughulikia.
Na kwa sababu ya lile vuguvugu lililokuwa linaendelea pale, nilijisikia raha. Kwa sababu unasimamia bweni kuanzia form 1 mpaka form 6. Waliokuwa hostel pale wanaelewa. Kwa hiyo kumbe yule jamaa amepata taarifa kitakachotokea Jumatatu. Kumbe majina yetu yote tayari yameshafika ofisini. Kwa hiyo Jumatatu saa 12 asubuhi wamekuja ma MP. Bwenini kuna mlango wa kutokea na mlango wa kuingilia. Kwa hiyo MP mmoja kule mwingine huku. Mnaitwa tu majina, Sunbella Kyando. Tukaitwa viongozi wote. Lakini ukiangalia sisi wote hatukuhusika. Aliyehusika alikuwa nyumbani. Tukajielezea, wakasema tumewaelewa. Cha msingi kuna sehemu inaitwa Majuto Garden. Mtaenda Majuto, hakikisheni mnachimba shimo, mnazama, hamuonekani. Mkishazama tu hamuonekani, basi mmesamehewa. Lakini tuliingizwa kwenye mtego. Ndicho ambacho kilifanyika kwa Yehoshafat. Lilikuwa linatafutwa vazi la kifalme la mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alivyokuwa smart akavua lile vazi. Manake nini? Mfalme wa Israeli alijua roho ya mauti kwenye ile vita inatambua vazi. Kwa kama nitaondoa vazi, manake roho ya mauti haitaniona mimi, itamuona Yehoshafat. Sasa unisikilize. Katika ulimwengu wa roho, mavazi yana nafasi kubwa sana. Na mavazi huwa ni utambulisho. Ni kama muhuri ambao mtu huwa anapigwa. Na akipigwa huo muhuri au akivishwa hilo vazi, unakuwa ni utambulisho wa nguvu za giza, kumjua huyu anatakiwa kufatwa na aina gani za roho. Nitakupa mifano sasa utaelewa. Kwa mfano, mtu akivishwa vazi la kukataliwa, akivishwa tu vazi la kukataliwa, huyu mtu automatically hata akija leo kanisani aingia hapa, unaweza ukamwangalia alafu ghafla hajakusalimia, hajasema chochote, lakini unajisikia kumchukia. Kuna siku moja nataka nikuonyeshe vitu vilivyo halisi. Nina mwanangu mmoja, yani nilikuwa nakereka tu, hata akija kunisalimia, yani hana kosa. Akiniona atakuja kwa furaha, "Hey, baba, Bwana Yesu asifiwe, mzima." Labda nashuka kwenye gari akanipokea iPad. Moyo wangu asema hivi, huyu yani ninachefuka, hajafanya lolote. Yani ninakasirika, lakini sasa tunajua siwezi kuonyesha. Kuna wengine hasira zetu ziko kwenye visigino, huwezi kuziona. Lakini ndani yangu kuna namna nahisi sifurahii, lakini ukiniuliza Sunbella kwa nini ufurahi, sina jibu. Na ikawa ni mwendelezo. Sasa siku moja nikawa naongea na kiongozi wangu mmoja. Katika kuongea ongea akaniambia, unajua kuna shida ninayo baba. Nikamwambia shida gani? Akaniambia unajua, akamtaja jina. Alafu akasema yani yule mtu mimi namkasirikiaga tu. Nikasema he? Nikamwambia amewahi kukukwaza? Akaniambia je kwa akaniambia yani hamna, hajawahi kunifanya chochote. Lakini hata nikiwa naongea naye, hata kama ananiuliza kitu, ninakasirika. Nikamuita ofisini. Nikamwambia mwanangu, kuna experience unayo maishani mwako ambayo inakusumbua sana na ni issue. Akaniambia baba, mimi popote kuanzia ndani ya familia ninachukiwaga tu. Popote ninapoenda ninakasirikiwa. Akaniambia baba, mimi nakwambia hata hapa kanisani kuna watu wananichukia. Nikasema Mungu wangu.
Kuna watu unakuta nilikuwa naongea nao vizuri, alafu ghafla hawana muda na mimi, hawanisikilizi tena. Yaani ninasikia tu kuwakasirikia. Nikamwambia una uhakika hujawakwaza? Akaniambia hamna. La, kwa hiyo mimi kitu baba hakinipagi shida, kwa sababu ni kitu ambacho nafahamu na kinanitesa sana na sijawahi kujua tatizo ni nini. Sasa kitu ambacho nataka kufahamu, imagine I'm an anointed man of God, lakini bado ile chuki I can feel it. Huyu mtu anapoingia kwenye maisha ya kawaida, imagine akiwa kazini, hali inakuwaje? Na yeye hana kosa lolote, hajui. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vazi ambalo amevishwa, na popote anapoenda lile vazi linaonekana kabla ya yeye. Ngoja nikwambie, kuna watu wamevikwa mavazi ya kupendwa. I'm telling you. Unajua adui anakopi, eh? Kuna watu Mungu amewapa grace. Yaani hawa watu popote akitokea anapendwa. Unajua kukutana nao watu hata hajafanya jema, lakini unajisikia tu kama moyo chako kanakupenda. Hey, yaani hujui kwa nini, lakini ukikaa naye tu unafikiria ana roho nzuri, hata hujawahi kukaa naye. Hiyo roho nzuri umeionea wapi? Lakini ni kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho. Wana vibali. Popote anapoenda tu milango inamfungukia, hawapati shida. Kwa nini? Kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Mauti ilikuwa inamtafuta mfalme wa Israeli, lakini ilikuwa inamtafuta kwenye vazi ambalo analo. Ngapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusogee mbele kidogo. Biblia inasema ikawa maakida wa magari walipomuona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafati akalia na Bwana akamsaidia. Naelekea Yehoshafati alivyofuatwa, Biblia inasema alipigana. Biblia inasema alilia. You can imagine hicho kilio. Alafu ili uweze kuelewa vizuri, anayelia ni mfalme. Biblia inasema akalia na Bwana akamsaidia. Alilia kilio ambacho paka Biblia inasema akaomba. Manake alilia mpaka mbingu zikasema kuna nini huko chini. Ushajua maombi ya kulia wewe. Kutana na Yehoshafat atakusaidia. Hakuna kunena, unaachia kilio matatu. Biblia inasema Mungu Bwana akamsaidia. Sasa angalia, iwaje aliye alafu Mungu amsaidie? Manake Mungu aliingilia kati katika ulimwengu wa roho, akijua kilichomponza huyu ni vazi. Naona kinachotokea, ndio utajua kwamba kulikuwa kuna jambo la kiroho. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, lakini Yehoshafati akalia na Bwana akamsaidia. Mungu akawafarakisha kwake. Ikawa maakida wa magari walipoona kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Biblia inasema Mungu akawafarikisha, au kwa maana nyingine Mungu akawafarakanisha. Walipoenda wakamfuata, wakagundua sio yeye, wakamwacha. Lakini kwa nini walimwacha? Kwa sababu Mungu aliingilia kati. Manake kuna namna Mungu alifanya, pamoja na kwamba alikuwa ameshavaa vazi ambalo kwa hilo vazi linampa kibali cha kuuawa, lakini Mungu akaingilia kati na yeye hakuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hiyo ndo principle katika ulimwengu wa roho, kama kwenye ulimwengu wa mwili tuna mavazi tofauti tofauti, pia katika ulimwengu wa roho tuna mavazi tofauti tofauti.
Hivi unajua tuna mavazi ya kanisani, si ndio? Ukija Jumapili utakuta na watu wanavaa tofauti na ibada za katikati ya wiki, si ndio? Lakini huyo huyo mtu ambaye Jumapili amevaa vazi zuri la Jumapili, hilo vazi ukimkuta nalo beach unamshangaa. Ni mtu huyo huyo. Lakini pia huyo mtu siku ya Jumapili ukimkuta kavaa vazi la beach kanisani unamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mavazi tofauti tofauti mwilini. Ukiona watu wakienda kwenye harusi, kuna mavazi wanavaa kwenye harusi. Na kuna wakati mwingine kuna event zingine wanakuambia kabisa kwamba unatakiwa kudress official. Wakuambia unatakiwa kudress official. Ukienda na kaptura, it's not a sin. Lakini ukienda na kaptura kila mmoja anakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mavazi tofauti tofauti. Manake kumbe katika ulimwengu wa roho pia adui huwa ana design mavazi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuvisha aina hilo la vazi katika ulimwengu wa roho, anazipa nafasi roho za aina hiyo kuweza kukusumbua kwenye maisha yako. Kwa mfano, akiamua kukuvisha vazi la magonjwa, magonjwa hayakauki, yanakuwa yanabadilishana. Typhoid, tumbo, kichwa, malaria, kifaduro, vinapishana tu. Unatibu hili linapona, linakuja hili. Unatibu hili linapona, linakuja hili. Na nisikilize, na hospitali wanakupa kabisa kwamba tumeona hichi, tumia dawa hizi, tumeona hili, tumia dawa hii. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna vazi huyu mtu amevishwa. Na kwa sababu ya hilo vazi kwenye ulimwengu wa mwili, hizo spiriti zinazokuwa zinasimamia hilo vazi zinaanza kumfuatilia mtu. Hazitadili na maeneo mengine, zitadili na aina hiyo ya vazi. Kuna siku moja nilikuwa namwombea, nafikiri ilikuwa ni ibada ya partners. So nilikuwa kwenye prophetic, nikampick dada mmoja na nikamwambia, kwenu ninaona ulipoolewa hakuna mwanamke, wote ni wanaume, lakini na wote wameoa, lakini kuna kitu ambacho kinafanyika kwa wakwe zako, unapendwa kuliko wakwe wengine wote. Na kwa nini nilimwambia hivyo? Wakati namwangalia niliona joho jeupe, alafu juu ya joho lile jeupe nilikuwa naona alama ya kopa, alafu ilikuwa ina shine. Na nikamwambia sio tu kwenye familia yako, kwa wakwe zako, ila kokote unakoenda wewe unapendwaga tu. Nilipokuwa nimemaliza ile service, tulikuwa tumekaa tunajadili, viongozi wakasema, sasa tunaelewa. Kwa sababu huyu dada, yani ukimuonaga tu moyo wako unampenda bila shida. Yaani ukikaona tu unasema jamani, aka kadada kana tabia nzuri. Jamani, aka kadada kana nidhamu. Yaani tumekaa wanaume tunaongea kikao cha wakaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nyuma kuna vazi na kuna neema ambayo imeachiliwa juu yake. Lakini yeye hajui. Yeye hajui. Akiwa ni mwenzako utakuwa unaona anapendelewa. Anapendelewa kila sehemu akienda, wanasema anabebwa bebwa. Kumbe kwa nini anabebwa? Kwa sababu amebeba kibebeo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisaidia, niko vizuri sana kwenye Kiswahili. Sasa ndio maana hizo spiriti popote unapoenda, ukiwa tu na hilo vazi, umekuwa umejiintroduce kwao. Ni kama muhuri ambao umepigwa.
Ndio maana kwenye Biblia unakuta kina Esther walikuwa na vibali kwenye paji la nini? La uso. Unaelewa maana yake? Mungu aliweka kipaji juu. Ukimuona Esther hata kama hutaki, kabla ya kumwangalia Esther unakiona kibali kwanza. Kwa automatically moyoni mwako unaanza kumkubali. Lakini sababu ya kumkubali sio sababu ya kimwili, ni kwa sababu ya kitu ambapo kiko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuonyeshe mfano wa pili. Kwa habari ya yule mfalme wa Israeli. Unajua, kwa sababu nabii alishasema ukienda unakufa. Kwa pamoja alitumia triki na ufahamu wake wote, akamtriki mwenzake akavaa lile vazi, lakini mwenzake hakuuawa. Lakini baadaye wakamuona kavaa mavazi ya chuma, lakini kwenye tumbo hapa tunajua chuma liungani, kulikuwa kuna nafasi kidogo. Hapo hapo akamshughulikia. Akaumia akafa. Lakini sababu ya kufa sio kwa sababu ya lile vazi, ni kwa sababu neno la nabii liweze kufanyaje? Kutimia. Lakini kikubwa ambacho nataka kufunza, nataka kuonyesha namna ambavyo aliweza ku escape kwenye hiyo principle ya mavazi. Mfano wa pili, kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka 51.
Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 51. Neno la Mungu linasema, wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Nisome mstari unaofuata.
Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story ya Bartimayo. Na kwenye story nzima najua tunaifahamu, ila kuna sehemu nataka tupaangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu muhimu sana ambapo nataka tuangalie, na ndipo ambapo tutafocus. Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupata sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Anza kuangalia hapa. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Hayo ndiyo maelekezo ambayo alipewa na disciple. Alitakiwa ajitie moyo, ainuke na aende. Lakini ona huyu kipofu, kitu cha kwanza anachokifanya. Biblia inasema hivi, kabla hajainuka, Biblia inasema akatupa vazi lake. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Vazi lipi ambalo alilitupa? Kipindi kile, ili uqualify kuwa muombaji, ilikuwa unakuwa unapewa kama leseni. Yani wewe you are qualified, you are maybe international beggar. Yani wewe katika uombaji, yani umeshafikiwa viwango. Wewe ni professional omba omba. Kwa serikali inakuaward. Na ikikuaward manake unaruhusiwa kufanya shughuli za uombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo shughuli walikuwa wanafanya kwenye malango, sehemu ambapo watu wanatoka kwenye mji na watu wanaingia kwenye nini? Kwenye mji. Sasa kipindi kile leseni hazikuwa makaratasi. Walikuwa wanavishwa makoti maalum, ambayo hayo makoti yanakuthibitisha kwamba wewe ni kipofu lakini ni maskini, kwa hiyo unahitaji kusaidiwa. Bila hilo koti hauruhusiwi ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa amevaa lile koti, ambalo kwa kutumia hilo koti na hilo vazi linamtambulisha katika ulimwengu wa mwili, lakini pia limempiga muhuri katika ulimwengu wa roho. Anasikia habari za Yesu, anapiga kelele, Yesu anasikia, wanafunzi wanapewa amri wamwambie aende. Kitu cha kwanza ambacho anafanya, anadili na lile jambo lililomfanya akae pale. Biblia inasema akatupa vazi lake. Na alipotupa vazi lake ndio akaenda kwa Yesu. Manake ni nini? Alianza kudili na lile tatizo kwanza katika ulimwengu wa roho. Nisikilize, vazi huwa linabeba kile ambacho unatakiwa kutembea nacho mwilini. Ngoja nikupe mfano mzuri. Elia alipokuwa anaondoka, akamwambia Elisha, utanifuatilia siku utakaponiona ninaondoka, ile neema iliyo juu yangu, ule upako ulioko juu yangu utakuja juu yako, si ndio? Akamfuatilia, na siku moja farasi wa moto akaja wakambeba Elia. Walivyobeba Elia, Elia akachukua koti akalivua akalitupa. Elisha akalivaa lile koti. Biblia inasema roho iliyokuwa juu ya Elia ikawa juu ya nani? Ya Elisha. Kumbe roho ilikuwa inakuwa presented na lile koti. Na Elisha wakati anarudi akapita sehemu akakuta mto umejaa maji, akavua koti, akapiga ule mto na lile koti, akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Maji yakatawanyika. Swali la kujiuliza, kwenye koti kulikuwa kuna nini? Kwenye koti kulikuwa kuna roho, kwenye koti kulikuwa kuna upako, kwenye koti kulikuwa kuna grace. Na alipopata lile koti, alipata vyote ambavyo nimevitaja. Ndio maana huyu kilema, huyu Bartimayo kipofu, alipokuwa amevaa lile koti, roho ya umaskini, roho ya upofu, roho ya uombaomba vilikuwa viko kwenye lile koti. Alivyosikia sauti inamuita, akaona no, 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 no. Najua anaenda kuniponya, lakini kuna sehemu yangu. Kwanza ngoja nivue nini? Akatupa lile koti, alafu akaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mavazi yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho.
Nguo unazozivaa wewe zimebeba pia grace ulionayo. Nguo anazozivaa mganga wa kienyeji zina roho za yule mganga wa kienyeji. Ndio maana yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, Biblia inasema aligusa pindo la nini? La vazi. Alafu nguvu zikatoka. Nguvu zilikuwa wapi? Nguvu zilikuwa kwenye vazi. Kwa hiyo nguo zako zinaathirika na kile ulichokibeba ndani yako. Ndio maana ukienda kuazima nguo kwa mtu ambaye ni mdada mwenzako, lakini she is anointed, ana nguvu ya Mungu, ukivaa zile nguo zake, kama una mapepo, yale mapepo lazima yatakukimbia. Kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Zile nguo zilipokuja kwako zimekuja na neema ya yule mtu, zikaja kwenye maisha yako. Ukavaa ukaenda. Kwa kama kuna mizimu kutoka Machame inakimbia. Vice versa is true. Kama huyo mtu ana majini Maimuna, ana majini Mahaba, ukaenda ukachukua vazi lake ukalivaa, labda kama una nguvu zaidi, ukichukua lile vazi lake ukalivaa, ukiwa na nguvu zaidi, zile spiriti wakati zinakuja kwako zitaacha zile vazi, utavaa, utakuwa salama. Lakini kama na wewe uko wiki, zile spiriti zitatoka kule, zitakuja zitaingia kwako. Nitakufundisha kwa nini Daudi alikata vazi la Sauli. Alikata upinde wa vazi. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kwa mfano, Mungu atufunue macho hapa tuanze kuangaliana katika ulimwengu wa roho. Unawezekana umevaa nguo ya kijani, blouse ya kijani, lakini rohoni una vazi moja matata sana. Na kuna mwingine kavaa kanguo cha kawaida mwilini, lakini rohoni kuna vazi ambalo analo. Mavazi yaliyoko rohoni ndio yanao control maisha yetu katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana ili tubadili mfumo wa maisha yetu katika ulimwengu wa mwili, ni lazima tudili na mavazi ya giza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mtu akienda kwa mganga, kabla hawajamfanyia matambiko, huwa wanataka abadilishe nguo, si ndio? Kuna nguo maalum ziko pale. Unapigwa kaniki nyeusi au nyekundu. Unaweza ukafikiri labda kwa wanakuvalisha nyekundu kwa sababu mganga ni shabiki wa Simba, sio? Akisha kuvisha lile vazi, tayari uko chini ya mamlaka yao. Wanakutoa hayo mavazi yako kwa sababu hawajui mavazi yako yamebeba nini. Wakati mwingine hizo nguvu zinaweza zikashindwa kufanya kazi kwako. Kwa ili kusiwe na resistance yoyote, watataka nguo zako zitoke, alafu watakuvisha nguo zao. Kauliza watu wengi ambao wanapitia kwenye aibu, watakwambia kabla hawajaanza kupitia kwenye changamoto za aibu, waliota wanakimbia au wanatembea wakiwa hawajavaa nguo. Watakwambia nimeota au natembea nguo zangu zimechanika. Nimeota ninakimbia mbele za watu sina nguo.
Alafu baada ya muda vitu vinaanza kutokea kwenye maisha ya huyu mtu, inakuwa ni aibu, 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 aibu. Kumbe angejua katika ulimwengu wa roho maana ya ile ndoto, angedili na hiyo aina ya mavazi anayotakiwa kuyavaa. Bwana Yesu asifiwe. Na maana tutakapokuwa tunamaliza hii series, tutamaliza kwa maombi maalum. Amen. Tutamaliza kwa maombi maalum. Nikupe mfano mwingine utaelewa. Uje kuonaga mtu wakati mwingine anaombewa, hapa hapa anaombewa. Alafu unamuona huyu mtu anavua vitu. Hamjawahi kuona? Kama hujaona siku ya maombezi, wewe angalia, fungua macho kidogo, utaona. Utaona kuna watu wanavua. Lakini ukimwangalia uone anachokivua, lakini yuko busy anatoa suruali, anatoa shati, yuko busy anatoa pete, anatoa vitu kwenye nywele. Manake ni nini? Hayo ni mavazi katika ulimwengu wa roho. Manake huyu mtu Mungu anamvua hilo vazi. Na akikuvua vazi lolote anakuvisha pia vazi jingine. Lazima Mungu a reverse. Kwa kama ni vazi la aibu, basi anakuvisha vazi jingine ambalo litaenda kureplace hilo vazi ambalo umevishwa. Simama hapo ulipo. Tuna kuomba dakika chache. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Amen. Ninaamini Mungu ataenda kutusaidia. Amen. Basi tutamwabudu Mungu tu kidogo, alafu tutaenda kuingia kwenye maombi, na hayo maombi nitakuongoza, alafu wewe utafuatilia. Karibuni.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Yesu, unisikie unapozuru wengine Bwana, unisikie. Imba ye, imba Yesu, mwite Yesu, Yesu, unisikie. E Bwana, unapozuru, E Bwana, usinipite.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye anavifunua hivi vitu na kuvileta kwenye maisha yangu ili nisaidike, ili nivuke, ili nisogee mbele zaidi. Kuanzia sasa ukazungumze na mimi kwa lugha nyepesi, nikajiangalie, nikajitathmini, ili nijue ni vazi gani linaloninyima haki ya kufurahia yale ulioniumbia kufurahia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unapoendelea Kujifunza na kunifundisha nikawe mwanafunzi mzuri, nikaelewe. Maana ufahamu wangu ukishafunguliwa, hakuna vazi ambalo nimevishwa litakaa ndani yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka uombe mwenyewe sasa. Hebu mwambie Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana kuna vazi yamkini unaanza kuhisi, kuna kitu unaanza kuona, hebu mueleze Bwana kwa kinywa chako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yes. Yes. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Yes. Yes. Omba, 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 omba. Kwenye lile eneo ambalo unahisi umemuelewa Mungu na umebanwa kwenye hilo eneo, endelea kumuomba na kumsihi Mungu.
Za prata ya mando. Ni vazi gani ambalo unahisi umevikwa? Ni vazi gani ambalo limekuzuia? Pray, una dakika chache. Adipra osotokota ya mando. Bartimayo alikuwa amevikwa vazi ambalo limebeba umaskini. Bartimayo alikuwa amevikwa vazi ambalo limebeba umaskini. Mfalme Yehoshafat alikuwa amevikwa vazi ambalo limebeba mauti. Rata brata ya diskata. Rita brototata. Lato brete kete. Je, ni vazi la aibu? Je, ni vazi la aibu? Mwambie Mungu aliweke wazi. Mwambie Mungu haliweke wazi. Kama ni vazi la umaskini, mwambie aliweke wazi. Kama ni vazi la roho nzito, mwambie aliweke wazi. Rapadika mando ze protoko dabadaka satama riprata ya daskata. Una dakika tatu, una dakika tatu, zimebakia dakika tatu, zimebakia dakika tatu. Peleka hoja yako mbele ya Bwana. Peleka hoja yako mbele ya Bwana. Yeye atayafunua hayo mambo. Yeye atayafunua hayo mambo. Yeye atayafunua hayo mambo. Wengine mmevikwa mavazi ya kukataliwa, wengine mmevikwa mavazi ya mauti, wengine mmevikwa mavazi ya magonjwa, wengine mmevikwa mavazi ya aibu, wengine mmevikwa mavazi ambayo yamewaletea mateso, fedheha na aibu. Lakini hizi dakika tatu amekwambia uombe. Anasema niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Nitakuonesha mambo makubwa, mambo magumu usiyojua. Rapazata ya dabarabadas. Labashata labadaskata. Rapazata ta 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 ta. Rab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 a. Yamkini wewe ni mtu mkubwa sana, lakini vazi katika ulimwengu wa roho limekuweka kwenye eneo moja na umeshindwa kusogea kwa muda mrefu. Yamkini wewe ni kiongozi mkubwa, lakini vazi ulilovikwa harabashata, lakini vazi ulilovikwa. Yamkini wewe ni mtumishi mkubwa, lakini vazi ulilovikwa. Yamkini wewe ni tajiri, lakini vazi ulilovikwa katika ulimwengu wa roho. Adabratakata amanda zipratakata brakata latabakata kata kata rabababa shatatata rabashatatata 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 ja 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 rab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 a rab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 a j j j j j j j G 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 G. Unao dakika moja, unao dakika moja, imebakia dakika moja, imebakia dakika moja. Mimi sidhani kama hilo vazi la nguvu za giza unatamani liendelee kuvika. Mimi sidhani. Bartimayo alitupa vazi lake akamwendea Yesu, akaruka akamwendea Yesu. Adupratakaya mando. Alijua lile vazi limebeba upofu, alijua lile vazi limebeba umaskini. Akata ya manda dabratakatata ripatata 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 rabasa rabababababababa rababababababa rababababababa ratatata. In Jesus' mighty name.